Oye! Unajua mumaisha kama ulizala na ukazala watoto wazuri, jamani, wanaweza kuonea? Wanaweza kuonea? Niko nafurahi kuona watoto nimezaa na wengine. Administrateur nilitumika naye sana muchama cha UDPS, aliwahi kuwa mpaka communicateur. Nikitaka kuandika kitu namuita, anaandika. Kila siku alikuwa anafika kwangu, na wakati namuona iko administrateur na anabeba na kuinua jina ya Jean-Jacques, jamani, haiko furaha. Également Akili Bernard, naona radio hapa wanaita Radio Muungano. Nilijuana na Akili Bernard ku Radio Muungano. Wakati niko nakuya huku, alinijongelea, akapendelea hotuba zangu, akasema, mzee, naona we unaweza kuwa leader, na nikamwambia ya kwamba tutumike pamoja. Alikuwa anipitishia maemisio zingine za bure, wakamfukuza ku Radio Muungano, eti iko na sapoti Jean-Jacques na ana sapoti UDPS. Wakamfukuza ku radio, akapoteza kazi. Wenyewe walifanya vile watu wa FCC. Kwenye ile radio kuna mtu mmoja njoko anapatia Jean-Jacques nguvu, wakamfukuza. Akakia kwangu, nikamwambia Akili Bernard, sina kitu ya kukulipa, lakini wanakufukuza juu ya chama ya UDPS, basi ingia mkanisa ya UDPS. Leo nashukuru Mungu anakuwa shefu wa sekteri ya Nganja. Mpigie mikono. Nilimtabiria vile na nikamwambia utapata, juu benye ulikuwa napigania, ulikuwa napigania haki na ukweli. Basi sitasema mingi, nitasema neno langu fupi yenye nitapenda msikie. Mbele ya kusema, acha niwapresente watu wengine wenye wako mu delegation yangu ambao walisema baba, tutakushindikiza.